Bwana Yesu asifiwe. Ndugu watazamaji, leo tuko katika siku ya tano ya mkutano wetu wa Injili hapa Ruangwa Busekelo Mbeya, na katika huduma ya siku ya nne ya jana yuko binti aliyefunguliwa kutoka vifungo vya adui, na kwa kweli Mungu amemtendea mambo makubwa na ya ajabu sana. Tumesikiliza historia yake, imekuwa ni historia ya kusisimua, historia ambayo ina mapito mengi, japokuwa ni binti mdogo wa darasa la sita, lakini alikuwa yupo katika vifungo vigumu na vizito. Nami nikaona tushirikiane pamoja nawe ndugu msikilizaji na mtazamaji katika klipu hii fupi ya ushuhuda wake, ambaye dada yangu huyu anaitwa Oliver. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Oliver Geoffrey Mwambonja. Mimi tatizo langu linalonisumbua siku zote, mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja aliyekuwa anaitwa Maria, kwa jina la darasani alikuwa anaitwa Tumaini. Siku hiyo aliniazimaga saa na akaniambia, mama anataka kukufahamu, twende uende ukamsalimie nyumbani. Nikaenda naye nyumbani, nilivyoenda naye nyumbani kwao, nikamsalimia mama yake. Wakati wa kurudi akaniazima saa. Alivyoniazima ile saa nikarudi naye nyumbani, nikamwambia chukua saa yako, akaniambia nenda nayo. Nilivyoenda nayo nafika nyumbani, najihisi kizunguzungu na nikapoteza fahamu. Nilivyopoteza fahamu, muda huo nilisikia watu wapo wawili mbele, watu wapo sita mbele yangu, na mama yake pamoja na yeye rafiki yangu nao walikuwepo pamoja nao. Muda huo wakanichukua na kunipeleka kwenye mti. Kwenye mti humo kulikuwa na mapipa 7 ya damu. Wakawa wananilazimisha kunywa hayo mapipa 7 ya damu. Muda huo nikazinduka. Siku inayofuata, siku ya pili, naenda shuleni namuulizia rafiki yangu yuko wapi, wananiambia amehama shule. Nikawaambia mkionana naye mumpe saa yake hii hapa. Wakaniambia sawa, tutampa. Nafika nyumbani, naingia chumbani, naona damu chumba kizima. Nikaendelea kuomba na ile damu ghafla ikapotea. Siku ya Jumapili nimetoka kanisani, nimekaa jikoni najihisi kizunguzungu, nikapoteza fahamu na wakanipeleka shambani kupalilia viazi, na muda huo wakanipeleka kula pumba.
Amina. Sasa nataka nikuulize swali dada Oliver. Ni tangu mwaka gani tatizo hili limeanza kutokea kwenye maisha yako? Yaani ni mwaka gani walikupa saa? Ni mwaka gani ambao ulianza ulikuwa umeivaa hiyo saa na tatizo likaanzia hapo?
Mwaka 2015.
Mwaka 2015.
Ndio.
Na katika hili tatizo umekutana na changamoto gani? Yaani limekuletea madhara gani kwenye maisha yako tangu mwaka 2015 mpaka sasa mwaka 2020? Na ulisema nafikiri uko darasa la sita, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni ukiwa darasa la pili sasa.
Ndio.
Limekuletea madhara gani na ni namna gani umeona ukipita katika changamoto kwenye maisha tangu umeanza kupata hilo tatizo?
Madhara ya kuugua ugua mara kwa mara, mara kichwa na akili. Tangu siku ile darasani nilikuwa sisongi mbele kama ninavyosonga toka mwanzo.
Okay. Kwanza nikupe pole sana. Pole kwa mambo kama hayo. Ndugu mtazamaji, tumemsikia dada Oliver ambaye anasema tangu darasa la pili alipopewa tu saa ndio hapo kilikuwa chanzo cha yeye kuchukuliwa moja kwa moja msukule na kupewa kazi za kulima viazi na kupewa changamoto mbalimbali, maumivu ya kichwa. Na ulisema ulikuwa ukiona damu mara kwa mara.
Ndio.
Unaziona damu kwenye mazingira gani?
Ya shule.
Ya shule, wakati ukiwa unasoma.
Ndio. Ndio.
Na pale unapoona damu ni kitu gani kinatokea?
Nikishaona damu wananichukua.
Ukishaona tu damu wanakuchukua, ndo namna wanakuchukua baada ya kuona damu.
Ndio. Ndio.
Okay. Na jana katika mkutano wa jana wa Injili Baada ya maombi na maombezi, baada ya kufunguliwa ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri.
Na mpaka sasa unajisikia vizuri?
Ndiyo.
Hebu mweleze mtazamaji anayekutazama kwa kifupi ni maisha gani umepitia wakati uko katika vifungo. Na ngoja kabla hatujafikia hapo, ndugu mtazamaji, naomba nimuulize swali kama uliwahi kupelekwa kwa mganga labda kwa ajili ya kuangalia changamoto hizo na nini kama zinaisha au vipi?
Ndiyo. Niliwahi enda, walinipeleka wazazi wangu. Nilivyoenda, wale waganga wakanichanja kichwani, na siku hiyo nilijisikia vizuri sawa. Ila wakati nimekaa siku 5, siku ya sita ikanirudia tena. Ndo ilizidi kabisa.
Ndio ilizidi sana baada ya kupelekwa kwa mganga.
Ndiyo.
Na tangu umepelekwa kwa mganga uliwahi kupewa vitu labda wakakufunga wakasema hii itakuwa ndio kinga yako na nini na nini?
Walinipa dawa.
Walikupa dawa wakakuchanja na chale.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa. Basi ndugu mtazamaji, dada yetu Oliva baada ya kuwa katika mapito mazito na magumu, yeye alienda kwa mganga, mama na baba walimpeleka kwa mganga, kachanjwa chale, lakini alipata nafuu ya siku 5. Baada ya hapo maisha yalikuwa ya changamoto zaidi kuliko hata yale ya kwanza. Lakini katika mkutano wa Injili uliokuwa unaendelea hapa Busekelo katika viwanja vya KKKT Ruangwa jana, dada huyu alifunguliwa katika vifungo vya kipepo na akakiri amepona na anajisikia vizuri. So, naomba nirudi kwako. Una neno lolote la kuambia watu ambao huenda wamepita katika changamoto kama hizi, lakini wanaogopa kusema, wanaogopa kushuhudia, wanaogopa kuwaeleza majirani, wamekuwa wakipambana nayo mara kwa mara?
Hapana. Ndiyo. Ndugu zangu watazamaji, nina kila sababu ya kuwashauri. Nendeni kwa Mungu na Mungu atawaponya. Amen.
Amen. Ndugu mtazamaji, katika ushuhuda huu mfupi, yako mambo mengi sana ambayo tuliongea na dada yetu Oliva na mambo mengi sana ametueleza, lakini haya ni machache na yale ya muhimu sana ambayo miongoni mwao tumeweza kuyaleta kwako ili ushuhudie jinsi gani Mungu anatenda matendo makuu na ya miujiza katika maisha yako. Dada huyu alipita katika maisha magumu, katika mateso, tangu kipindi kile yuko darasa la pili, ufahamu wake ulikuwa umechukuliwa. Darasani kwenye ubao alikuwa akiona damu, muda wowote alikuwa akiona damu, basi ndio tiketi ya wao kumchukua, lakini Mungu amemponya na kuanzia sasa yupo huru. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunakushukuru sana dada Oliva kwa ushuhuda wako mzuri, na Mungu akutetee, Mungu akutunze, Mungu akupiganie, mtegemee Mungu katika maisha yako yote. Amen.
Amen.
Amen. Tutakuombea na Mungu atakuweka huru. Kule utakakorudi katika makazi yetu, basi tutakuwa tukikukumbuka kwenye maombi mara kwa mara, tutakupigia simu, tutahakikisha Mungu anakusaidia kwa sababu ni jukumu letu. Na wewe simama imara kwa Mungu, jua una mapito mazito yameshatokea, lakini ukikaza katika kuishi maisha matakatifu, Mungu atakuonekania.
Amen.
Amen.